Michuano ya Mapinduzi ni hatua nzuri kwa Barker. Kwa nini? Barker ni wale makocha ambao hawakuwa wametarajiwa mazuri walivyokuwa Stellenbosch, lakini akawapa mafanikio fainali mbili, sijui MSN zile MTN sijui, na moja alibeba taji kwao kombe kabisa na akakuishia hapo. Robo nusu fainali kombe la shirikisho, timu iliyokuwa imepanda daraja nafasi ya 6 kwenye ligi. Wow. Umeelewa eh? Ila yani nyewe mtasema mkitaka kumdai mnasema timu ndogo. Mkitaka kukumbuka kumdai anatengeneza timu. Sasa kwa hii Simba ina pressure. Top 5 Afrika. Wamezoea robo finali kwao ni nomo. Kwa maana leo hiyo wanaitafuta nusu finali. Kwa Barker ana deni kubwa, lakini lazima waelewe ni kocha wa aina gani. Na hii ni tatizo kwetu. Hatujui, sisi tunachoamini ana ngozi nyeupe katoka nje ni tayari kocha. No, Fadlu alipata raha kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamdai. Kikosi kipya 70%, yes, anaenda tu. Kila siku nyinyi mnamsikilizia, yeye anasogea tu. Njui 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 kawanyatia njui njui, na nilikuwa namsifia kila hatua kwa sababu alikuwa progress yake inaenda vizuri. Dau mapato aliokuwa anapata Fadlu alivyokuja Simba. Simba kwanza waliriski kuwa na kocha mdogo kama Fadlu. Simba ni kubwa. Ukiangalia kina Patrick Aussems, kina Steven huko, ukimwangalia yule kocha bora wa Afrika 2023 aliyefunga Yanga finali ya USM Alger. Wewe naye vipi USM Alger naye amefunga Yanga wapi? Benchika. Yule ni kocha bora Afrika, Super Cup alibeba dhidi ya Al Ahly, akaifunga Yanga nini ile alibeba kombe la shirikisho. Umeona hiyo ngazi ya makocha wa Simba kina Robertinho wakubwa hivi. Kwa Fadlu ilikuwa ni riski kwa Simba, Simba kubwa kwa Fadlu amewahi kufikisha timu wapi? Klabu bingwa. Yaani haya mafanikio yake ya mwaka jana ndio CV yake ikasafishika bu. Na hii tujifunze. Makocha wengi wanakimbia. Ramovic alipewa wiki 5 tu. Kaenda na upepo wa kina Gamondi na Nabi, wow, wow, kaondoka. Kaja naye Fadlu, wow, wow, kaondoka. Wanaifanya hizi kama ngazi. Kwa sababu nyota ambao tulionao ni wakubwa, ila hatujui tunataka nini. Wanataka ubingwa wewe wa Afrika. Mamelodi wanafikiria kumrudisha Pitso Mosimane. Timu ambayo ina average miaka 5 mfululizo 2.5 goals kufunga kwenye kila mchezo. Mamelodi ashamfungaga mtu away kwao 4 sijui 5 wale Al Ahly. Yanga anaweza kupata goli 2 kwa Al Ahly kwao. Cairo, masiara nini? Wewe Mamelodi wana rais wa CAF. Na wanauwinda ubingwa, wana rais wa CAF wa kwao. Yaani yule rais wa CAF wao ndo mmiliki wa Mamelodi, kamwachia mwanae na mkewe ndo muhasibu. Afu wewe unataka ubingwa. Inafungwa goli na zikia refa anakuambia mimi siendi kwenye VAR, hamna goli pale. Hapo unataka upewe penalti pale. Yaani wewe Morocco anakupaje penalti timu ya Afrika? Yaani timu ya Afrika imefika nusu finali. Yaani tunaipendelea ile ifike finali ya Afrika. Yaani ndio tunu yetu Afrika. Umeelewa vizuri sisi tunachokiongelea? So kwangu mimi hii ni nafasi kwa Steve Barker kufahamu zaidi nyota alionao, aende nao vipi, ile cream ambayo imesalia au kina Elia Mpanzu, shida ni nini? Wanaweza kuimprove, shida wamekwamia wapi? Akirudi Shomari Kapombe na wengineo tutaanzia wapi? Kwa hiyo hii ni nzuri, michuano ya Mapinduzi kwangu mimi ni tija, imemzaa Baka. Baka tuna enjoy leo Taifa Stars. Mwenye rate kubwa kwenye AFCON kwa Watanzania wote. To me Mapinduzi ni tija kwa taifa letu, yes.
Simba anaenda kukutana na Azam Football Club katika hatua inayofuata. Pengine tuseme Steve Barker ni mapema sana, amekutana na challenge kubwa kutoka kwa Florent Ibenge.
He is a very good coach for tournaments. Maybe anaweza kapata tabu kwenye marathon kwa sababu hana kikosi anayekijua kipana cha muda mrefu kufanya vizuri. Lakini tournaments anaziweza. Kawaulizo wa Afrika Kusini. Hizi tournaments anaweza akatushangaza Barker. Anaweza akakupanga hata wewe. Sijui anawaambiaga nini kwenye vyumba, I don't know. He's good on tournaments. So kwangu wapo wa makocha pia. Alikuwaga Samtimbe. Kwaga sio Mganda. Sizia. Samtimbe alikuwa Mganda. Alikuwa anaweza tournament sana. Hizi Kagame hizi alikuwa anabeba asubuhi, mchana, jioni. Wapo makocha ambao wanaweza tournaments. Sio wazuri kwenye maligi ligi sio manini, wapo. Kwa kwangu mimi Steve Barker anaweza kufanya jambo, yes. Kwa Azam wajipange, wasiende tu na ukwaju ukwaju mikate, kaweza katokea jambo. Sina maana mama yake zaka achelewi, akakata hichi. Mjipange Azam. Ligi ligi na tournaments ni tournaments. Which is Ibenge naye ni kocha mzuri, anaweza tournaments, ni bingwa yule, kumbuka kombe la shirikisho, na anaweza kuzungumza na ni mshindi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Hiyo mameneja wengi wanaweza ndio wanaofanikiwa. Yes.
Tumeona Young Africans pia, tumemwona Mwanengo akifunga goli katika mchezo wao wa kwanza na KVZ, na siku ya leo ni Young Africans na TRA. Pengine katika wachezaji wa Young Africans maingizo mapya, kuna kitu ambacho umeshakibaini kwao huenda wataongezeka confidence baada ya michezo kuendelea?
Wanaenda kuwa wawili TRA sasa, si yupo na Chikola Ofen. Mwaka jana aliwafunga Yanga, si ndio? Si Mapinduzi bado ni saizi yake Mwanengo. Ila Yanga ni kubwa sana kwa Mwanengo. Nishasema hiyo, nimezungumza dakika 11 ziko Insta. Mwanengo ni average player 4.55 to 10 kwa Yanga. Na Mwanengo anacheza nafasi ya Mzize, Dube, Aziz Ki, Pacome, Chama. Sasa madaraja hayo kwa Mwanengo tutapata dhambi hapa. Mimi ni mwana football. Umeelewa? Mimi sio ngangangongele. Yes, kwa ni average, ni michuano mizuri kwake kushawishi zaidi benchi la ufundi na uongozi wa Yanga. Lakini sio kusema kwamba yani exceptional. Tuliambiwa Ngasa Dennis Nkane. Where he is, Wonder Kid. Tuliambiwa Mrisho Ngassa yule. Mrisho Ngassa unazungumza Lulu. Wanaomtafuta kina, yani kina Samata na kina Msuva ndo wanaomtafuta huyo. 25 goli tunaambiwa mara sio za FIFA, mara sijui za nini. Yaani wote kumtafuta Ngasa. Ngasa ni taifa. Umeelewa eh? Ndio Dennis Nkane tuliambiwa hapo. Matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Ila Yanga ni kubwa kwa hao watoto. Kina Yusufu Athumani wako wapi? Yuko wapi Crispin Ngushi? Alipangwa mpaka kwenye ngao ya jamii jezi namba 11 Dar es Salaam Yanga Afrika. Aziz Ki yuko bench. Can you imagine? Aziz Ki bench, ndani Ngushi yupo. Do you understand what I mean? Faridi Musa alienda mpaka Uhispania bro. Sasa Mwanengo amefika humo. Farid Mussa alitoa assist ngao ya jamii ndo kamuuza Mayele first time. No Mayele, no problem. Sijui kama Mayele anakumbuka kwamba mtetemo wako wa kwanza uliuzwa na Farid Mussa. He got paid kid. Anatakiwa amlipe yule. Ndo biashara yake ilianzia pale. Kwa hivi vitu vyote tunaviangalia sisi kwa mapana yake. So unaona ni potential anayo. Michuano Mapinduzi ndio nafasi yake, daraja ya yeye zaidi kujidisplay, ku explore kile alicho nacho na kushawishi kwamba potential nilionayo ni hii, naweza kucheza na hawa na hawa na hawa. Na naona watu wafanya mazoezi wamerudi wengi, kina Mudathiri wale wote lazima wawepo kwenye timu. Yaani kumpa mkataba miaka miwili mtu kama Mudathiri sio kitu rahisi akiwa na majeraha vile. Akirejea anarudi na njaa kweli kweli yule Mzanzibari. Nadhani tunamjua anaga shobo na mtu. Wewe umlete hata nyota wa aina gani? Tuliamini wakijaga kina Chama nani atapotea? Kina Pacome sio Aziz Ki sio Mzize, yule lazima acheze Mpemba. Afu namuona Mzize naye anarejea. Kuna partnership nzuri ilishaungana na Dube Prince Mpumelelo. Zimbabwe wako out nao, si ndio? Wanarejea, AFCON imeisha huko. We, hao walikuwa AFCON wana njaa. So kwangu mimi Mwanengo nadhani hii ndio michuano yake FA. Yes.
Tumewashuhudia pia wakina Damaro.
Kwani wewe kwako wewe Mwanengo na Chikola nani bora? Eti nikoje kwanza naye.
Upande wangu mimi. Mimi nitaondoka na Chikola.
Anacheza.
Hapati nafasi sana. Tunarudi kwako.
Sawa twende.
Tumewashuhudia wakina
Chikola ndo maana alinunuliwa kabla. Kwani Mwanengo wa leo? Kwa nini amechukuliwa Chikola kwanza? Chikola sio poa babu, anapiga mawe, mchezaji mwenye nguvu ndo kitu. Speed, yani kwa maana energy, pace, hivyo ni vitu vya kuzingatia sana kwenye mpira wa kisasa, hasa kwa wachezaji wanaocheza maeneo au ushambuliaji. Chikola ni matarajio makubwa kuliko Mwanengo kwangu mimi. Naongelea mpira. Na Chikola nilikuwa nampa rate ya 6 to 7 matarajio yake, lakini huyu nampa 4.5 to 6, hapo aishie 5.5, sio zaidi hapo. Akitoa tutashukuru kwa sababu taifa linanufaika. Mimi narudiaga pale pale. Kina namba 10 yetu leo tunayotamba nayo ni Faisal Salum. Huyu mtu amesota Yanga miaka 4 kabla ya watu kumuelewa. Alikuwa kila mchezo anaondoka na njano namba 6. Kaja mwalimu akamsogeza namba 8, kafika 10. Leo lulu ya taifa. Watu wanasogea, wana improve ndani ya timu. Yaani kuna hizo juice sasa ambazo ni wine kama Msuva. Yaani Msuva kila unavyomkatia tamaa ndo anazidi kuwa mpya. Kwa hiyo wachezaji wana tofautiana hivi. Sijui kama naeleweka.
Kuna Damaro pia, lakini kuna Maruf Shekei nao walionekana pia kupata dakika kadhaa dhidi ya KVZ. Pengine ni msaada kwa Young Africans kwa namna unavyowatazama.
Maarufu ashatuonyesha.
Lakini hao wachezaji pia ndo wale ambao wako Spurs, Newcastle, afu unawaleta United unajuta. Sio kama naeleweka. Kuja tumuone kwanza. Na nadhani ndo maana Yanga hawamalizi dili zao na hao wageni ambao wanaonekana wanataka waondoke. Yaani unafikiri ni wajinga, sio angeshawaaga wakawatambulisha. Damaro, I mean Damaro, ni tija. Kunaonekana of course nilishasema yule lazima aondolewe yule. Yule aliyosema sijui anakuja kumreplace Aucho. Kwanza yule ndo anatakaga aondoke haraka sana. Wasifanyagi hivi na nishawaambia hata wenyewe. Yaani yule anaondoka, ameshindwa. Yaani Azizi Andabwile ametushawishi kwamba ana kitu atatuongezea kwenye taifa hili kiujumla. Duke of course amesha perform inatosha. Mbadala wake ni nani? Damaro ndo atakuja kugombania namba. So kwangu mimi uwezo sio aondoke, yule anaondoka. Wewe umeona picha ya postio jana namba 4 ile kama daka daka hivyo, mchezaji unapostiwaje vile? Yaani yule anaondoka. Yaani yule abaki. Kwa sababu mshahara mkubwa, jezi aliopewa ile ni ya heshima. Haruna Niyonzima Fabregas wewe. Niache kidogo. Anaondoka yule kwanza, akamuondoa Aucho pale, mimi umia sana. Yule anaondolewa, Damaro atakuja kumchallenge Duke, yes. Lazima uwe na wanasema kikosi kipana.
Shukrani sana Justin.
Barikiwe.